Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama kabisa, hakuna majeraha makubwa ambayo yametokea kwenye kikosi chetu, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi mkubwa ambao tumeupata, goli 5-0 dhidi ya Kagera. Kagera sio timu nyepesi kama nilivyowaambia, ukiona inapoteza kwa idadi kubwa magoli, maana yake imekutana na timu bora zaidi kuliko wao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya, kwa alama hizi tatu. Sasa tunaelekea vizuri kwenye hesabu zetu za kwenda kutetea uchampioni wetu wa NBC Premier League msimu huu.
Okay, nimeongea na Zaka Zakazi na anasema hajamuona Aziz Ki, lakini nimemaliza kuzungumza na mashabiki wanasema amemuona Aziz Ki. Semaji, labda Aziz Ki yumo yumo?
Mimi ombi langu ni dogo sana. Ombi langu ni dogo sana kwa wachambuzi wa mpira wa nchi hii. Kama Aziz Ki akisemwa ndio anakuwa hivi, tusaidieni na Jumapili. Msemeni sana jamani. Yaani Aziz Ki msemeni, mpostini msemeni sana.
Yaani hamkujua dawa ya Aziz Ki mpaka aseme.
Yaani kama Aziz Ki akisemwa ndo balaa linawashwa hivi. Naomba wachambuzi wa mpira wa nchi hii, postini mumseme. Jumapili muda kama huu kuna kijana wa Morogoro atakuwa kwenye lawama nzito nchi hii. Jumapili muda kama huu kuna kijana kutoka Morogoro atakuwa kwenye lawama nzito kwelikweli, haijawahi kumkuta balaa hilo. Kwa hiyo nawaomba wachambuzi wa mpira wa nchi hii, kama Azizi akisema ndo anakuwa hivi, ndugu zangu endeleeni. Endeleeni kesho na kesho kutwa. Hii ni Jumapili. Nimekwambia kuna kijana kutoka Morogoro muda kama huu.
Anachezea position gani?
Katafute pale, kuna kijana kutoka Morogoro muda kama huu atakuwa kwenye lawama nzito kweli kweli, kama Aziz Ki akishasemwa
Mtaje jina tu. Taje jina.
Wana Simba pale,
hasira yake. Sababu leo kafunga goli 3 na tobo 1, msisahau. Goli 3 na tobo hapa amemsema siku mbili. Kwa hiyo mkimsema siku tatu ni goli 5 tobo 2. Na tobo kule sio njia, njia ya matobo si ipo kule. Aziz Ki asili yake ya matobo ni kwa ule yule yule. Ndo asili. Kwa hiyo tunarudi kwenye asili yetu ya matobo. Kama mkimsema siku hizi mbili basi wenyewe mtawasaidia wale.
Ali
Kama hamtaki matatizo ya mkumbe ule kijana Morogoro, fungeni midomo yenu.
ila Simba pale kuna watu wa Morogoro wengi.
Kama mkitaka kijana Morogoro nchi mlaumu, endeleeni kumsema Aziz Ki.
Wako wengi Ali pale. Wako wengi pale.
Ila Simba pale kwa Morogoro ni wengi.
Mtoto wa Kagera leo huyu hana lawama yoyote, hana baya lolote, maskini ya Mungu.
Ameuziwa kesi.
Kauziwa kesi sio ya kwake. Katoka kwao huko amejiandaa vizuri, kafika hapa Aziz Ki ana dukuduku lake, maskini ya Mungu. Acha magoli mawili, lile goli alilotunguliwa pale mita 40. Ndugu zangu, kama hamumtakii mema huyu kijana Morogoro Jumapili, endeleeni kumsema Aziz Ki. Kama mnamtakia mema, fungeni midomo yenu. Kaeni kimya.
Kumsema kwa ubaya ama kwa uzuri zaidi?
Kwani hizi siku mbili mlikuwa mnasemaje? Kwa ubaya kwa uzuri?
Waliokuwa sasa. Waliokuwa.
Ndo nauliza, msijifanye kama mnajizima data.
Waliokuwa.
Mlikuwa mnamsemaje Azizi kwa ubaya kwa uzuri? Hamna majibu.
Kuna wengine wamesema kwa ubaya.
Nasemaje? Kama mnamtakia mema ule kijana Morogoro, waambie wachambuzi wafunge midomo yao. Azizi ukimsema, ukimchokonoa chokonoa, ndo matatizo kama haya amekutana nao watu. Goalkeeper watu kaja leo hana shida yoyote, maskini ya Mungu kaja kuuziwa ugomvi sio wa kwake.
Ila Ali, jana moto umewashwa, leo nyinyi mnawasha moto.
Hao hamna moto, hamna moto. Wewe
Kwa nibadilishe sentence yangu.
unaongea vipi wewe? Moto? Wewe umeona performance ya leo?
Tunasema jana moto, leo moto. Jumapili hapo.
Fiston Mayele leo amefikisha goli lake la 16. Ameifikia idadi ya magoli ambayo alifunga msimu uliopita. Sasa hiyo sio story. Goli alilofunga Fiston Mayele leo kwenye mpira, wataalamu wa mpira wanakuambia ile ndio individual brilliance, uwezo binafsi wa mchezaji kwenye kutengeneza nafasi na kufunga. Unaelewa? Mayele afungi magoli yale ya inshallah inshallah nyingi. Anajitengenezea nafasi na anakwenda kufunga. Katoka na mpira katikati ya uwanja, kaokota, kaingia nao kwenye box akamaliza mwenyewe. Tafuta striker. Sio tu mimi naambia shida yenu nyinyi ni moja. Huyu Mayele tuliwaambia level yake ni level ya juu kabisa barani Afrika. Niliwaambia Mayele huu ni msimu wa 5 mfululizo ana score 10 plus goals, magoli 10 na zaidi. Ukijumlisha haya magoli kwa misimu mitano Mayele anaweza kufunga magoli 50 na zaidi. Misimu hii miwili leo kafunga goli lake la 48 tangia amekuja Yanga. Tafuteni striker, sio nchi hii. Nendeni Wydad, nendeni Mamelodi, nendeni Raja Casablanca, tafuteni striker mwenye quality hiyo. Shida watu wanatafuta faraja na faraja zao ni kulinganisha linganisha vitu.
Unadhani kwa nini wanajilinganisha?
Hawana cha kufurahia, kwa hiyo ndo faraja yao ndio hiyo. Ndio maana walianza kwa yule striker mkongwe. Huyu yupo kama Mayele huyu.
Pumzi ilipokata wakatulia. Wakaja kwa yule Mzambia. Kakimbia kimbia, pumzi yakata, katulia. Wakakosa mfungaji, wakaenda kumnyoa mtu rasta wakamweka dread, wamfananishe tu. Huyu kama Mayele, yani ili upate kitu tu kama Mayele. Sasa ametokea mtu hapa kafunga mechi ambazo goalkeeper anadaka hivi anaweka huku, huyu naye kama Mayele. Fiston Mayele jamani ni world class striker. Ni striker ambaye ni bahati nzuri, bahati mbaya tuko Tanzania. Angekuwa anacheza Zamalek huyu, anacheza Mamelodi huyu, nyie wote mngekuwa mnasema bana kule Mamelodi kuna striker hatari kweli kweli. Shida yupo Yanga na nyie Yanga mmezoea kila siku mnaiona ndio mnamchukulia poa yule mtu. Lakini striker wa viwango vikubwa kweli kweli. Hayupo nchi ya kufananishwa naye. Na hata Afrika ukitafuta ni mwapa takwimu katafuteni. Striker gani Afrika hii ana takwimu hizo za Fiston Mayele? Tafuteni kama mtampata.
Kabla ya kukutana na Rivers kuna mchezo hapa katikati wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mkutana na Simba Sport Club. Maandalizi yenu nyinyi Young Africans
Sisi maandalizi yetu tunaelekea mchezo wa Rivers wa ugenini. Zote hizi ni warm up.
kwa hadi hiyo ya Simba ni warm up.
Katikati hapa walitaka kugairisha mechi. Si mlisikia au mkusikia nyinyi?
Tumesikia ndani sana.
Mlisikia mkusikia, msio wanafiki. Oh bwana, unajua Yanga hawa sasa wanatudhalilisha, Waarabu wataona panapovuja itakuwa shida.
Imeshindikana hiyo.
Tukawaambia bodi ya ligi, mchuzi wa mbwa unaliwa hapa hapa. Hapa hapa ambapo wao wanahisi washaka sawa, hapa hapa ndio wanatakiwa tucheze nao, hamna kuahirisha mechi. Wamekuja kwa wakati sahihi. Wamekuja kwenye wakati muafaka kabisa. Sisi tupo kwenye maandalizi yetu kuelekea mechi ya Rivers. Tunataka tushinde ugenini. Ndio maana tumeanza na hizi dozi nene nene. Kwa hiyo anayekuja mbele sio lawama yetu, wa kulaumiwa ni CAF aliyepanga mechi tarehe 23. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja mbele mwambieni Yanga wapo kwenye warm up kuelekea mechi ya kimataifa. Kwa hiyo anayekuja mbele kitakachomkuta sio sisi wa kulaumiwa.
Ali
Nani?
Kafu.
CAF.
Moja ya jambo ambalo limewafurahisha sana wananchi leo ni kumuona Mamadou Doumbia akiingia mara ya kwanza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, amepata nafasi.
Kapiga pasi 55 zote zimefika. Mama Dudu, nimehesabu jukwani pasi 55.
Umezihesabu ukiwa jukwani.
Kaeni kesho na TV rudieni.
Wanasema mzito.
Unaona sasa umembeba wewe.
Watu wanasema jukwani.
Uzito wako umeujuaje? Wewe ulimbeba Doumbia?
Wanasema watu.
Wamemuonaje? Wewe ulimbeba?
Sasa mimi nimeona nikasema nikampelekea afisa habari.
Kapiga pasi 55. Pasi 50 zimefika zote, hakuna pasi aliyopoteza. Mamadou Doumbia. Hivi ndugu zangu, ninyi Mali mnapajua vizuri. Mali kina Kanuti wamecheza Barcelona, taifa lao ndo lile. Yaani Mali wakae wakubaliane nchi hii nani kapteni wampe Doumbia. Alafu nyinyi huku msiojua mpira, ah yule hamna kitu yule. He! Pasi 55 zimefika zote, pasi 55 Mamadou Doumbia anaweka kwa Diarra, anaweka kwa Ucho, anaweka kwa Mudathi, zote zinaingia. Zote zinaingia Mamadou Doumbia. Kwa hiyo kashatuonyesha kama mechi ijayo tukamweka midfield.
Akaziba.
Akacheza midfield. Tukiona tumeweka namba 10. Sasa kama mtu anapiga pasi 55 sahihi shekhe, si hazina hiyo? Wewe nini? Pasi 55 zote zimeingia. Fa mchezo ni ndugu yangu.
Rasmi sasa tutaanza kumuona kwenye michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sasa hiyo ni kazi ya Profesa Nabi.
Kwa namna ambavyo kwenye timu mnazungumza tayari nafasi ya kwake imeanza kutoka.
Nafasi ya kila mchezaji wa Young Africans ipo kwenye mamlaka ya Profesa Nabi. Yeye ndo anaamua leo aanze nani, apumzike nani. Sisi mashabiki ni kuenjoy. Sasa hivi anaanza yote tunaenjoy. Banangala amekaa benchi leo. Kaanza hadi Mauya mtu kala tano. Naelewa nyie sijui. Yaani Zinabi anaweza akaamka akafunga macho akachukua jezi 11 akawa anazirusha hivi. Nani kadaka hiyo? Azizi. Nani kadaka hiyo? Mayele. Ah, nyie kaanzeni. Shafika level hiyo, kila mtu anajua mpira, kila mtu anajua mpira. Sasa sisi kufikia sasa hivi hatudiscuss nani aanze, ataamua Nabi. Kama Dumbi ataanza sawa, kianza Dickson sawa, kianza Baka sawa, kianza Mwamnyeto hewala. Hatuna shida, hatuna stress sisi. Kwa hiyo Dumbia performance yake ya leo nimewapa kazi, karudieni mechi, pasi 55 zote zimefika kwa watu. Tafuta beki gani mwenye uwezo huo? Hamna. Nyie shida yenu mnaangalia mpira juu juu tu. Sisi tumeenda kuchukua nahodha wa timu ya taifa ya Mali, nahodha. Unaelewa maana nahodha? Sio nahodha wa meli, nahodha wa timu ya taifa ya Mali, Mamadou Doumbia.
Mkamtoa chani.
Tumemtoa siku ya kwanza ya mashindano.
Ni michuano ya CHAN.
Anakuja hapa mnakusanyika msiojua mpira tena mnaanza tena. Hey, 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 hey. Nchi na shida nyingi sana hii.
Na Ali, rekodi ambayo mnataka kuiandika msimu huu ya kuchukua makombe matatu, Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Azam Sports pamoja na kombe la Shirikisho, kama itaenda sawa, matumaini yanaanza kuonekana tukianzia hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambako kuna michezo michache imesalia.
Usirushe mpira kaka. Usitupeleke mwisho wa msimu wakati Jumapili tuna jambo. Huyu anatuzungumzia eti mwisho wa msimu kuchukua makombe. Tunazungumzia Jumapili. Tuna jambo kaka. Yaani ubingwa wetu hautakuwa na raha kama hatujamkanda mnyama.
Bwana, uongo kweli?
Kweli.
Ubingwa wa Yanga hautakuwa na raha kama hatujamkanda mnyama.
Bila Jumapili.
Na tutamkanda. Yaani saa hizi
Wanajiamini, wanasema wana Baleke.
wanajiamini.
Kuna jini linaitwa Bareke.
Wanaongea.
Bareke.
Ngoja.
Ngoja tu simu.
Ngoja. Binadamu tumeumbwa kusahau. Haya, msikilizeni.
Lakini tunaumia kwa sababu hatukustahili.
Tangu 2019 mtani ni kama anakuweza hivi kwenye ligi upate matokeo kwake, anakumudu.
Sikiliza.
Na ndio kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kwamba huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga, na ndio hicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba.
Usicheke, unacheka nini? Unasikia maneno?
Afrika hii hakuna.
Sasa sisi tupate pressure ya nini? Kama wao wenyewe wanasema kabisa kwamba Yanga ndio timu pekee duniani wanaiogopa. Sasa sisi tuko na wasiwasi gani?
Hauoni kama mtego?
Yaani wao sasa wanajiongelesha tu. Kama jana siliwaambia baskeli ya kunolea visu inavyokuwa. Kelele nyingi. Ukifungua pazia unaiona hiyo hapo. Kwa hiyo jana wameongea. Baada ya hizi tano sasa hizi vikao vimeanza. Eh bwana, angalau tusailishe hao. Sasa hizi vikao wao wanajua kabisa, yani wanajua ABC Yanga ni nani kwao. Toka mwaka 2019 ukichukua matukio ambayo yamepita hapa katikati hapa kutoka 19 mpaka leo hawajatufunga. Yaani maana yake
Na hawezi.
Kajala alikuwa hayuko na Harmonize, wakarudiana, wakaachana, hatujafungwa na Simba. Rayvanny alimuacha, wakarudiana, kwanza akapita kwa mwingine, wakarudiana, bado hatujafungwa.
Saivani.
Matukio yote ya trend ukiangalia toka mara ya mwisho tumefungwa na Simba. Mimi nilikuwa sina mtoto, nikapata mtoto mpaka nimeanza kumlipia ada. Sasa hivi sijafungwa.
Na mjukuu.
Nilikuwa sina mtoto, nimepata mtoto mpaka nimeanza kumlipia na ada. Naenda shule mama, sijafungwa na Simba. Ndio Jumapili. Kwa hiyo hawa wakizungumza nyinyi wasikilizeni kwa makini, lakini tazameni macho yao. Wanataka mechi kweli. Ndio maana juzi